Macho Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Star TV na Star Origin, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa. Hiki ni kipindi maalum kwa siku ya leo, ambacho hiki kipindi kitakuelekezea moja kwa moja katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba. Kumbuka mtazamaji, tupo katika janga la corona. Sasa tumeona si vyema timu ya Star TV ama Star Origin kuelekea katika kanisa hilo na kupata ibada nzima. Kuna watu wengine wanakaa nyumbani, kwa hiyo na sisi tunaita Religion at Home. Religion at Home ndio kipindi maalum kwa siku ya leo. Ibada nzima itaruka kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Kirumba. Langu jina Yohana Benjamin, endelea kuwa pamoja na sisi. Na sasa hivi nina kiongozi wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato hapa Kirumba. Tutaongea naye mawili matatu kidogo kuhusu kanisani. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Pengine unaitwa nani?
Naitwa Alex Rwambali.
Alex Rwambala. Tueleze sasa kwenu hapa sisi tuna janga la corona. Nyie kama nyie mmeitikia vipi mwito wa serikali na namna mnavokaa ibada zenu zinaenda vipi?
Yes, kama kanisa la Kirumba, Waadventista wa Sabato Kirumba, tumefuata taratibu zote na maelekezo yote ya serikali. Tumeweka maji yanayotiririka, tumeweka vitakatisha mikono. Kwa hiyo na tumefanya utaratibu kwamba watu wakae kwa kulingana na nafasi mita 1, na hata ukiangalia ndani huku mabenchi wanakaa watu 4. Hicho kitu ndicho tumekifanya.
Eneo naliona kama ni dogo kanisani na huko nje. Mmeweka utaratibu gani mwingine wa waumini sasa kupata huduma?
Utaratibu ambao tumeweka kwa waumini kupata huduma, tunatumia kurusha katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa YouTube. Tunarusha live kila Sabato. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuwafikia wote ambao wanabaki majumbani na watu ambao wanahitaji neno la Mungu ambao wako mbali nasi.
Kuna tangazo lilitoka wiki iliyopita kwamba watoto wabaki nyumbani. Sasa nyie kama kanisa na nyie mmelipokeaje hilo? Wanapataje huduma kama watoto?
Kama watoto tumelipokea vizuri hilo tangazo. Kwa kuanzia kabisa tumetumia wazazi na walezi wao wawape huduma kule kule majumbani kwao walipo. Wakati tunafanya taratibu zingine ambazo tuwezesha kuwafikia kwa urahisi majumbani kwao walipo.
Huduma zenu Kirumba tumezipenda sana, tutakuwa tunarusha matangazo yenu kwa ajili ya huduma kwa watazamaji hapo nyumbani. Nyie kama nyie mmelipokeaje hili?
Kwa kweli hata sisi tumelipokea vizuri sana, kwa sababu lengo ni moja, kufikia kila mtu. Kama unavyoona tulikuwa tumeshaanza YouTube, lakini sasa tunaenda kwa mapana zaidi kwa kutumia Star TV Ridges ambayo itakwenda mbali zaidi na maeneo mengi zaidi katika nchi yetu na wakati mwingine katika nchi za nje.
Namna ya kufika hapa kanisani ni mtu anayetokea hapa Mwanza, yuko Mwanza, namna ya kufika hapa afanyeje?
Namna ya kufika hapa Mwanza, kama anatokea mjini anaweza akafika sehemu moja inaitwa Mission. Kama anatokea mjini ataingia barabara inayoingia hiyo Mission mkono wa kushoto, atanyoka nayo, atavuka polisi moja kwa moja mpaka inapoishia lami, atakunja mkono wake wa kushoto.
Kwa anayetokea airport.
Anayetokea airport atakuja moja kwa moja mpaka sehemu ya Furahisha na ataingia mkono wa kulia, atanyooka, atakutana na kanisa la Roman Catholic, hapo atagawanyika. Kwa hiyo atachukua njia ya mkono wa kushoto na moja kwa moja atafika kituo cha polisi na kupandisha moja kwa moja inapoishia lami, atakata mkono wake wa kulia.
Asante sana mzee wa kanisa. Na mtazamaji, karibu tena tujumuike sote katika ibada kuu kwa siku ya leo. Na ibada kuu kwa siku ya leo itaongozwa na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Kirumba, lakini pia waimbaji wote wa kwaya hizi kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba watakuwa wanaongoza ibada nzima kwa siku ya leo. Mzee, nakuomba uje mara moja. Pengine tueleze tu kwa ufupi kwamba nyie kama kanisa mmepokeaje mwitikio huu wa kanisa kuruhusiwa kufanya ibada na nyie mnaendelea kufanya?
Kimsingi sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ikiwa iko taharuki katika dunia, lakini sisi kama makanisa ya Adventista wa Sabato na hasa katika mtaa huu wa Kirumba jijini Mwanza tunapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Tunaamini kabisa kwa kuja ndani ya kanisa Ndipo mahala pekee tunakuja kuleta maombi yetu ya pamoja kama ambavyo maandiko yametuambia. Naam.
Asante sana mkaimu mchungaji. Sasa mtazamaji, tuelekee katika huduma kuu kwa siku ya leo ambapo itaongozwa na mchungaji ama aliyeshika dhamana ya idara ya mawasiliano katika jimbo la South Nyanza Conference, mchungaji Beatus Mrozi ndiye ambaye ataongoza huduma kuu kwa siku ya leo. Sitakuwa mwongeaji sana, nitakuja kukuaga. Tuangalie huduma hiyo katika kanisa hili la Kirumba. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Kwa namna unavyotukumbusha kwa sauti kuu. Baba, utukubali tunapoendelea kufanya matengenezo, tayari kukuabudu katika roho na kweli. Kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo. Kubali nyimbo zitakazoimbwa mbele zako, kubali zaka na sadaka zitakazoletwa na watoto wako kwa moyo unyenyekevu. Na mwisho yote Baba, kubali maungamo ya dhambi na kutuandaa wote kwa ajili ya uzima wa milele. Ndivyo tuombavyo kwa unyenyekevu katika jina lake Yesu, amina.
Haleluya. Waumini wote leo tuliojumuika katika ibada ya leo, ni wasaa mzuri tena wa kipindi cha Dhabihu za Sifa. Hebu tutafakari wimbo nambari 163, tukiimba kwa nguvu, kwa tafakari na kwa furaha. Pengine ni saa ya kupambazuka. Anakuja, anakuja, anakuja Yesu. Natamani tukiimba anakuja, tuimbe kwa nguvu sana. Haleluya. Karibuni. Shiriki, tunaimba kwa nguvu kabisa.
Pengine ni saa ya kupambazuka, mishale ya jua ipenyapo giza, kwamba atakuja Bwana, itakuwa lini tutakapoimba anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen, haleluya, amen.
Wimbo nambari 153. Karibu na kwetu wapi? Karibu na kwetu mbinguni.
Fikira moja tu, urejea tena, nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikone karibu, karibu. Karibu, karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikone karibu. Kamilisha Yesu kuamini kwangu, nikifika mwisho wangu nikuone karibu, karibu, karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikone karibu.
Karibu,
Karibu na kwetu mbinguni, karibu na kwetu sasa. Nikone karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana. Hamjamboni? Wangapi wana furaha kuliko mimi? Unadhani una furaha kuliko mimi? Unadhani?
Maana hiyo unadhani kwa sababu hata hujapima ya kwangu. Haleluya. Jamani, tunamshukuru Mungu kwamba ametupatia saa ya kuja kwa ibada. Na mtambue saa hii ni ya thamani sana. Hatukuja kwa bahati nasibu, Bwana amekubali. Na nitachukua tu dakika chache za hubiri fupi la leo, twende kwa mapumziko. Mnajua tupo kwenye siku 100 za maombi. Tunapoendelea kuwepo hapa, endelea kuwa na maombi ya kimya kimya na Bwana anasikia. Na inawezekana mwisho wa ibada hii tukapata fursa ya pamoja kuomba pamoja na Bwana wetu atasikia. Wakati fulani zimamoto walikuwa wanaokoa nyumba iliyokuwa ikiteketea vibaya kwa moto. Mwisho walipofanikiwa kuzima na kifusi kikiwa kikubwa cha mabaki ya makuti ya moto yaliyokuwa yanaishia ishia kwa moto, wakagundua mama wa nyumba hiyo aliungua na moto husika. Inasikitisha, eh? Naam? Basi ngoja niache leo Sabato, sio kusikitisha watu. Habari njema ni hii. Wakati wanaondoa mwili wa mabaki ya mama huyu, wakagundua alikuwa amemkumbatia mtoto mchanga ambaye kwa kuungua kwake mtoto alikuwa amepona. Bahati nzuri, Mungu wetu ambaye ametukumbatia hata kufa na moto wote, isipokuwa anatuhakikishia ya kwamba tutakuwa salama mpaka mwisho wa dahari. Nataka nitangaze wazi mbele ya kanisa hili na mahali pengine wanapoenda kutusikiliza ya kwamba korona sio mwisho wa ulimwengu. Isipokuwa kuna wahubiri kadhaa ambao wamekuwa wakizungumzia habari hizi, nami naungana na wachache. Mmoja alisema, sikubaliani kabisa kwamba korona imetoka kwa Bwana, isipokuwa Bwana ameruhusu ili kutuamsha kiroho. Nami nakubaliana naye. Haleluya. Sikia, mtangazaji mmoja wa television moja tu iliyokuwa Marekani miaka 1960 alisikika akitangaza hivi: hakuna tatizo lolote kwenye television runinga yako, hivyo usirekebishe chochote katika picha. Tunatawala au tuna control mawimbi, we are controlling transmission kwa saa nzima. Kaa kimya, tutatawala kile utakachokiona na kukisikia. Akasikika akisema, tunarudia, hakuna tatizo lolote katika runinga yako, unakwenda kupitia uzoefu wa ole na maajabu ambayo yataufunika uelewa wako wa ndani hadi vifiko vya nje. Habari hii ilinichukua masaa kadhaa kuanza kuielewa. Ninaamini hata unavyonisikiliza hujanielewa bado. Na sasa ndachukua dakika 30 za kutosha kuelezea jambo hilo, ya kwamba huna, yani runinga yako iko vizuri isipokuwa unaona picha imekaa kulia na kushoto. Runinga iko vizuri isipokuwa watangazaji wanasema sisi ndio tuna control transmission. Translate please. We are controlling transmission ya mawasiliano. Hiyo hiyo nimepata shida kupata Kiswahili chake. Sasa kaa kimya, tunatawala runinga yako. Wewe kaa kimya, angalia tu, maana unakwenda kupitia uzoefu mgumu, isipokuwa kaa kimya. Nikae kimya tena mbele ya runinga ikitangazwa hivyo mimi naondoka kwenye runinga yangu. Lakini hiki kinachozungumzwa hapa ni ukubali usikubali, dunia nzima imedua. Nenda kwa TBC inakwambia habari ya corona. Corona ikitangazwa wewe tulia tu, unakwenda kupitia uzoefu. Kwa msingi Hata ukiambiwa ukimbie utakimbilia wapi? Haya, nenda kwa Star Habari, nenda kwa ITV, nenda kwa Azam TV, nenda kwa Aljaza nini, Aljaza Aira, sijui hiyo hiyo Aljaza Aira hiyo hiyo. Nenda kwa zote hizo, zinataja kitu kimoja kwa lugha tofauti. Tulia tu, usisumbuke kurekebisha runinga yako, tunatawala transmission. We are in the control. Sasa huyu mtangazaji Victor Perrin, tangazo lake lilikuwa gumu kwa wasikilizaji wake, lakini habari gani Mungu akitangaza, wanangu tulieni tu. Sasa ndio unaanza kupata picha. Wanangu tulieni, tunatawala dunia, tunatawala anga, na wala Mungu hajawahi kuacha wala kushindwa kucontrol chochote. Ndio maana nimemwadmire sana Mheshimiwa na Daktari John Pombe Magufuli. Wakati wenzie, watawala wenzie wanasema fungeni makanisa na sehemu za ibada, akasema kama kufa tuishie kanisani, tuishie kwenye nyumba za ibada. Maana pamoja na kwamba picha ya runinga zetu inakwenda kulia na kushoto, yupo anaye control, na ndiye tumekuja kwake kumwabudu asubuhi ya leo na kutia moyo. Kwa maneno machache tutakayozungumza asubuhi ya leo, utambue runinga yako haina shida, tulia, utapitia tu kwenye wakati mgumu, ila sikiliza yafuatayo. Ndio maana ninakwenda kutangaza mambo manne mazito ambayo kwayo unapaswa kuyasikia vizuri, ili tangazo hili la tulia, tuna control transmissions, liwe linashika maana katika maisha yako ya kiroho. Upo tayari kuyasikia? Kabla hujasikia, sikia machache yajayo. Mtume Paulo katika Timotheo wa pili sura ya 3 na ya kwanza, ukisoma na mimi utachelewa, nisikilize tu. Kama tumeacha kuaminiana, endelea kusoma. Lakini kama tunaaminiana, nitakusomea vizuri. Lakini kama una note, note down. Haleluya. Maana sitakusubiria ufungue Biblia yako. Mtume Paulo anatangaza ya kuwa lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Je, ni kweli? Haleluya. Angalia watu leo, sikiliza katika vyombo vya habari, wameenda kufanya shopping ya vyakula na maji wameweka ndani, hawana uhakika na kitakachotokea kesho. Ndiyo, mashirika ya ndege leo yameingia kuahirisha safari, hata mengine yamefungwa kabisa, hayana uhakika na kesho. Viwanja vya ndege vimekuwa kama maboma. Nakumbuka umepita pale Dubai, umepita pale kwa watu wengine kule mahali pengine. Nataka nikutangazie, hakuna anayetembea kwenye zile korido. Zile escalator zile zimesimama, maana hakuna anayepita, kama magofu. Ni nyakati za hatari. Anasema ni saa isiyotabirika. Sikiliza Sister Ellen G. White katika Shuhuda za Kanisa, kitabu cha 9 ukurasa wa 43, anasema tupo katika wakati wa shida na dhoruba, na hatujui ni nini kitatokea mbele yetu. Mama Ellen G. White anaandika vitu hivi miaka mingi, lakini vinatimia katika nyakati zetu. Sasa anataka kutuambia nini? Kuna kitu anataka kuja kutuambia. Kila mmoja ni taharuki, bila kujali huyu anatoka taifa gani. Hivi kuna kujali kwenye corona? Naam? Tena hakuna kuulizana mwenzangu kabila gani. Matangazo ni kunawa kwa lazima, kula kwa hiari. Haleluya. Hakuna ujanja. Yani kila mahali sasa hivi wale wabishi wote wamekubali kushika njia.
Kunawa 100. Watu wanatoa 100, wanafanya nini? Wananawa. Sasa hivi hakuna hata ile aina ya tofauti za kisiasa. Wote tunaimba corona. Saa ya hatari. Tofauti zote zinaondoka. Tofauti za kidini sasa hakuna, wote tumekutana tuombe. Jirani yetu pale kuna kanisa na mchungaji ni rafiki yangu. Anasema nakwenda kuomba, naambia bwana endelea na mimi kesho. Maana wote hamna cha tofauti, wote tunaomba Mungu okoa taifa, Mungu okoa dunia. Tuko saa mbaya. Matajiri na maskini, corona imeweka wote nini? Ni kukaa ndani. Hakuna kwenda Ulaya kwa matibabu. Bwana, sijapata kuona tauni ya sampuli hii kabisa. Kwa hiyo watajiri na maskini ni kutulia ndani. Wanaume kwa wanawake hakuna ujanja, vijana kwa wazee. Usalama wetu uko wapi? Ndio maana nakuja na mapendekezo makubwa mangapi? Manne. Subiri, yanakuja na yatayarisha. Mathayo Mtakatifu sura ya 24 ya 32 na 33 anasema ukiyaona hayo yote ujue ni dalili za kurudi kwa Kristo Yesu. Kweli ama uongo? Watakatifu, kweli ama uongo? Nilikwambia usisumbuke na kusoma, nitakuacha mbali maana sitasubiri hiyo. Haya, katika Wathesalonika wa kwanza sura ya 5 aya ya 4 mpaka 6 ana maneno makubwa mawili. La kwanza, watch, tukeshe. Haleluya. La pili, be sober. Kwa maana hiyo tuwe na kiasi. Laiti ulimwengu ungaliendelea kutii haya, tungelikuwa mahali salama. Haya, vijana wangu, vijana wangu, imesikika ikisemwa ya kwamba wanaoathirika sana na hawa wadudu wa korona ni wazee. Kaa chonjo. Hata vijana pia wasipofuata maelekezo wanaondoka. Daktari, niko sahihi au nimepinda kidogo? Kwa hivyo precaution hii si ya wazee peke yao, hata vijana. Kwa hivyo ndio sitaki niwatenganishe na kuchati katika social media zenu. Chati ukijua Yesu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sina namna. Sasa niende kwa mambo manne haraka. Nimeona mama maneno umeshika tama kabisa, sasa nitafanyaje mama yangu? Tulia tu, Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Runinga yako haina matatizo, yupo anaye control. Bwana Yesu asifiwe. Usihofu. Jambo la kwanza, na mambo manne tu, nikiyamaliza haya kwa kweli hata ningeishia hapo. Si unasikia upo tayari kufanya mabadiliko ya namna fulani ya maisha? Hiyo yatosha. Sasa mambo manne. La kwanza, naomba nisome kwa Kisukuma kwanza, alafu nije niweke tafsiri yake, maana naona kama inapungua. Anasema jambo la kwanza, the signs, hizi dalili, sawa sawa? Hizi dalili zipi? Si nimezieleza? The signs around us is a call to readiness. Kisukuma rahisi hicho. Yaani dalili hizi tuzionazo ni wito wa kutosha kututayarisha sisi kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni dalili tu, msihofu wala msiwe na wasiwasi, ni dalili za kwamba Yesu anarudi. Ndiyo Luka 12 ametaja, lakini fahamuni neno hili ya kwamba mwenye nyumba angalijua saa anayokuja mwivi, angalikesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo mwana wa Adamu anafanya nini? Uwe tayari. Haleluya. Kuna wazee fulani hawakulielewa fungu hili, wakawa tayari zaidi ya kuwa tayari. Nimesemaje? Wakasema hamna kusomesha watoto maana Yesu anakuja, tujiweke tayari. Watoto wao kusoma. Kuna wengine wakaonekana ukiroho umeshuka, wakasema sisi tutapeleka shule. Ni mnasi tutapeleka shule. Finally Naam. Walichanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Hapa matayarisho ya kiroho yanapaswa kuwepo kana kwamba Yesu anakuja dakika moja ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini masuala ya maendeleo yanapaswa kuwekwa sawa sawa na Yesu anakuja miaka 100 ijayo. Hilo unapaswa kuliangalia. Kuwa tayari kunakosemwa hapa ni kuhakikisha ya kwamba unakuwa na hekima na jambo la kufanya sasa au baadaye. Sikiliza sentensi hii. Upo tayari kusikiliza? Ndugu na dada, tusikubali, nimesemaje? Tusikubali kuchakaa pamoja na dunia. Hebu na tufanyike wapya dunia inapoharibika. Jamani, hapa natamani usikie, maana kuna vitu vya kusikia na vitu vya kuachia vipite. Hiki sitamani kipite, maana hapa kuna ukweli zaidi ya ukweli wake. Dunia inachakaa, kweli ama uongo? Lakini tangazo limekuja ya kwamba dunia inapochakaa, dunia inapoonekana sasa haina mwelekeo, hebu sisi kiroho tuwe na mwelekeo. Maana mwenye kucontrol hii transmission anasema sijashindwa. Samahani kuwagombeza. Nikiwagombeza watu wa nyumbani kwangu na shida gani? Ili tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa kwingine huko wangesema unatugombeza nini? Kwanza sio mtoto hapa. Mimi mtoto hapa, kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui. Mama zangu kwa uzima wa milele ndawagombezeni, tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika mbinguni tunashikana mikono. Wadogo zangu ndawaacha, lazima niwashughulikie, tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dunia, ndugu zangu, haitabakia hivi. Dunia inachakaa, lakini anaye control transmission anasema usihofu, mimi ndiye ninayesimamia, ninayetawala, usihofu, wewe nikumbatie tu. Petro wa pili sura ya 3 aya 3 na 4 anasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ile ahadi ya kuja kwake? Maana tupo hapa, tupo hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangia mwanzo wa kuumbwa. Hawa wamekuja na dhihaka zao. Wewe tulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana watapita. Kwa sababu gani? Kwa sababu samahani, sio kama nzi anafahamika, nzi anajulikana. Nzi anajulikana kabisa. Unajua life span yake siku 7, amekufa kwa uzee wa mkongojo, au siku 5 4 wanakufa kwa ajali. Umkute nzi wa siku 6 kesho atafariki dunia. Anatoa maelekezo kwa nzi wa siku 5, anamwambia enzi zetu. Hivi unamsikia vizuri huyu nzi? Anasema enzi zetu tulikuwa tunaruka hapa mpaka sokoni Kirumba, tunapita tunakata kona, tunaenda soko la mjini. Enzi zetu. Ukiuliza enzi zake lini? Hata wiki haijapita. Nzi ana nafuu sana. Watu wenye hekima wanajua kwamba kwa Mungu siku moja kwa mwanadamu ni miaka 1000. Kwa hiyo tunaishi siku ngapi mbele za Mungu? If it's not a fraction of minute. Halafu nasema tangia babu zetu wamekufa hali iko hivi hivi. Wewe si nafuu na nzi? Samahani kuwagombezeni, kuna mambo mengine yanatakiwa kukazwa zaidi. Shuhuda za Kanisa, gombo la 9, aya gombo la 9, peji ya 11, sehemu ya mwisho, anasema majanga katika nchi kavu na baharini, kuyumba kwa serikali na jamii nyingi, matetesi ya vita ni dhahiri, Matukio hayo yanaashiria kukaribia kwa tukio kubwa, na wakala wa mwovu wanaunganisha nguvu zao na wanajikusanyia nguvu nyingi kwa ajili ya hazama ya mwisho, na mabadiliko makubwa yanaendelea kutokea. Mara ulimwengu wa matukio ya mwisho yatatukia kwa kasi mno. Nilipokuwa nikifuatilia neno kwa kasi mno au rapid events, inasemekana wakati wa 9 Disemba hapa kuna ndege za kijeshi zilikuwa zinafanya mazoezi. Ndege ya kijeshi ili uione inafananaje, ukisikia inaunguruma kutoka huku usitupe macho huku, maana hutaiona. Ukitupa macho huku itakuwa imeshapita. Kwa hiyo ukitaka uwe mjanja wala unafuu, ukisikia inatokea huku peleka macho huku. Matukio ya siku za mwisho kabla hatujashituka. Hebu sikiliza. Hivi hili gonjwa la corona limetapakaa duniani kwa muda gani? Miezi miwili tu, kwa mujibu wa taarifa za wiki chache zilizopita, ilikuwa imeshafika nchi 250 na kitu. Kwa kasi, yani kabla hatujageuka nyingine itakuja kwa kasi. Ndio maana somo la leo linasema tulia tu, runinga yako haina tatizo. Yupo anayefanya nini? Anaye control. Anasema pointi ya pili, naona nimeshaanza kuwachosha, nikimbie kwa haraka sasa. Shawachosha sasa, nikimbie kwa haraka na mimi na dakika chache hapa. Anasema point namba 2, jambo la pili, the condition of the world is a call to change. Hali ya ulimwengu wa sasa ni wito makini kwa ajili ya kubadilika. Haleluya. Anasema hatuwezi tukabakia katika hali hiyo hiyo na tukategemea mabadiliko makubwa. Kwa kimombo nasema we cannot remain in the same way and expect a big result. Never on earth. Hata kwenye watu wa business wanajua hilo. Ukitaka mabadiliko makubwa ya business yako, lazima ushughulike kwa mabadiliko makubwa ya jambo unalowekeza ili itokeze matokeo makubwa zaidi na sio vinginevyo. Na hapa nasema hatuwezi tukabakia na dhambi tukategemea mbingu. Hata nikiwagombeza leo, siku nyingi hata hivyo sijawagombeza, mnaonaje? Na hata nikiwagombeza leo tu, Mama Makoe, leo tu, alafu siku zote sionekani, si nafuu. Zipo tabia, zipo addiction, zipo binding characters ambazo wewe na mimi kwa mujibu wa ukweli tuliokwisha kupokea katika kanisa hili unataka mabadiliko. Nimewagombeza hata kwa hilo. Kipimo cha mtu mkamilifu ni aina ya maisha anayoishi ikiwa yanalingana na ukweli aliyokwisha kuupokea. Maana ukisikia hiki lazima unabadilika, ukisikia hiki lazima unabadilika kulingana na ukweli. Lakini ukiwa na ukweli mwingi, mabadiliko kidogo, kuna mushkeli. Ndio maana hii corona iwe alamu, iwe saa ya kujua kuna lipi napaswa kufanya mabadiliko kwalo. Na hili Roho anena waziwazi na moyo wa kila mmoja wetu ya kwamba kuna jambo linalotaka mabadiliko. Ndio watu wa nyakati za gharika ya Nuhu walikataa, waliendelea kula, wakaendelea kunywa kwa mazoea. Hawakutaka kusikiliza maonyo. Na sasa kama Biblia, roho ya unabii, vyote vinatuonya katika saa kama hii, na bado tukabakia vile vile. Mbingu zifanye jambo gani? Na swali inaulizwa, kwa nini Mungu asingekuwa amemaliza dunia ilipofika sasa? Si Mungu angekuwa ameshafunga kazi na kuikata? Lakini Mtume Petro anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia. Haleluya! Nimeipenda hii. Hufanya nini? Huvumilia.
Kwa hivyo ndugu zangu, tangazo, usikubali kutupwa kwenye tanuri la moto bila Yesu. Hebu nishike vizuri, nishike vizuri. Tanuri la moto liko mbele yetu, kweli ama uongo? Na tunajua kabisa saa inafika, haijulikani nani atabaki, nani atakwenda. Maana historia inasema magonjwa ya tauni kama haya yakishuka lazima yanaondoka na watu na wengine wanabaki. Na hakuna tangazo ulilohakikishiwa kwamba wewe unabaki. Na ikiwa hujui kwamba utabaki au utaondoka, swali linabakia, usikubali kuingia kwenye Gaza, kwenye hii crisis. What can I call it? Janga bila Yesu. Yaani tuingie kwenye janga hili na Yesu tuko salama, kuliko kuingia kwenye janga hili bila yeye. Hata wanafunzi wa Yesu hawakuelewa tu. Walipoingia kwenye ile boti ikawa na dhoruba kali, wakaogopa. Yaani kama wangekuwa na ukweli huu wasingeogopa, maana wana Yesu. Haleluya. Usikubali kuingia kwenye tundu la simba peke yako, utaliwa. Ingia na Yesu. Mpungie mkono jirani yako. Ingekuwa tunashikana mikono bila corona, mpungie tu, mpungie tu. Haleluya. Siyatosha niwache. Namba 3, saa kama hii watu wa Mungu tunapaswa kuamka. Nimesemaje? Saa kama hii tunapaswa kufanya nini? Kuamka. Tena Mtume Paulo amesema katika Warumi sura ya 13 aya 11 mpaka 14 kwamba tukiujua wakati kwamba ni saa ya kuamka, moja, mbili, kuyatupa mbali maovu. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, kumkumbatia Yesu Kristo, tunakuwa salama. Ndio maana Biblia imesemwa, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni, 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 naye atakuwa karibu na sisi. Maasi yamekaribia kuufutilia mbali ulimwengu. Watakatifu, tuokoe ulimwengu kwa kuishi maisha matakatifu. Ingetosha tu kusema jambo la nne, huu ni wakati ambao watu wa Mungu tunapaswa kunyanyua kweli juu. Watu wanahangaika, sisi tunainua kweli juu. Wanapokimbia hawana matumaini, ambaye tulieni, mwenye kucontrol aliliona hili, mwelekeo ni huu. Tusikae tunakuwa na hofu na mashaka. Sisi saa kama hii ndio ingekuwa ya kuyatayarisha mamilioni ya watu kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupendekezee mambo makubwa matatu tu niende. Moja, shikilia kweli. Haleluya. Shikilia kweli ya neno la Mungu kama inavyotafsiriwa kisahihi katika lesson ya robo hii. Niko sahihi na ninyi? Right. Jambo la pili, tutembee au tuishi sawa sawa na ukweli tuliokwisha kuupokea. Tusiwaambie wengine shikeni kweli hii na sisi tunaishi maisha tofauti, haitatusaidia. Mwisho, let us share. Hallelujah. Let us share about Jesus Christ. Tuwashirikishe wengine namna Yesu alikotutoa. Mtu mmoja nilimsikia akisema, kama si Yesu nisingekuwa hapa. Wengi wangalishuhudia hilo hilo. Yesu ametutoa mbali. Wengine yawezekana walikuwa vibaka, wengine walikuwa kwenye kuvuta bangi na vitu kama hivi. Yesu akamuinua. Tushirikiane wengine juu ya nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Light. Hakuna tumaini dunia nzima, kweli ama uongo? Maana corona COVID-19 imekuwa kitu kinachoitwa bad pandemic. Yaani ni maambukizi mabaya ya kutisha. Lakini mwisho niwaambie, how I wish, yaani ningekuwa na matumaini kiasi gani Kuwepo na maambukizi bora ya neno la Mungu. Sijui kama umenipata vizuri. Yaani ninafurahia kwamba maambukizi kama inavyokwenda ya corona hivi, kuwepo na maambukizi ya ukweli wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila asubuhi watu wanajua kuna Yesu anarudi, kila asubuhi kuna sabato ya kutunzwa, kila asubuhi kuna ukweli wa neno la Mungu. How I wish ya kwamba ukweli wa neno la Mungu ungalifika kila kona, maana haijulikani nani atabaki, na kama akilala alale katika uzima wa milele. Habakuki anakubaliana na hiyo statement, anasema kwa maana dunia itajazwa na maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yafunikavyo bahari. Mimi natamani kujisalimisha mikononi mwa Bwana leo, ya kwamba tishio kubwa hili liwe tishio kwa ulimwengu, lakini sio kwangu. Kwangu mimi yupo anaye control. Wangapi wanaungana pamoja nami? Bwana wabariki sana. Nialike wazee wa kanisa tuje tuungane hapa kwa maombi maalum. Maombi ya kuliombea kanisa hili, kuombea jamii inayotuzunguka. Tuombee ujazo wa Roho Mtakatifu, ndiye atakayetubadilisha. Tuombee maambukizi yakome. Tuombee badiliko la kweli katika maisha ya wacha Mungu, ili siku Yesu atakapokuja tuokolewe. Wazee karibuni. Maandiko yanasema wakati shida inapoikumba taifa, wazee na waombe. Na ukiweza mahali ulipoketi tupige magoti tunapoomba sasa. Maombi mafupi mafupi. Okay, Elder David tunakusubiri. Elder tunawasubirini. Maombi mafupi mafupi, kama ni sentensi moja au mbili. Yes. Elder John, tuombe. Patieni maiki wazee. Patieni maiki wazee, kuna maiki ziko hapo. Sentensi moja ukiomba, ya pili una climax. Ukiguswa kuombea jambo moja, ya pili una climax ombi. Ni mtihani mgumu. Ni mtihani mgumu. Kule chini, kule chini, pata nafasi wazee, tusikae pamoja tena. To maintain ile social distance. Okay. Sentensi moja ya jambo ambalo natamani Bwana aokoe kanisa lake, Bwana aokoe wacha Mungu, Bwana aokoe Tanzania, Bwana aokoe taifa hili, Bwana aokoe ulimwengu. Asante sana. Ikiwa utaombea neno lifike watu kabla hawajalala ni sawa. Tutaanza na elder tukizunguka hivi, nami nitamalizia kwa ombi fupi.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba ukae juu mbinguni. Tunakushukuru sana kwa kutupa fursa hii kusikia neno lako. Umetufungua vichwa vyetu, mioyo yetu. Baba, endelea kufanya hivi. Tunakuomba ukatusamehe makosa yetu yote, dhambi zetu zote. Lakini Baba, ukatupe Roho wako Mtakatifu akatuongoze katika mazingira haya magumu. Zaidi ukatufundishe kuendelea kuishi na kutenda kulingana na mapenzi yako. Hivi ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amena.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, asante kwa kutuona mchana wa leo. Ujumbe ambao umeisogeza mioyo yetu karibu na wewe, ya kwamba yanayotokea yote ati ni kwa ajili ya kukamilishwa kwetu. Tusaidie sasa kuishi kulingana na mapenzi yako. Tusaidie wale ambao tumepata maambukizi haya ya korona, imani zetu ziweze kukua. Tusaidie na wale ambao hata pengine hatujafikiwa, imani zetu ziweze kukua zaidi. Asante kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Tupatie ujasiri wa kutembea katika nyakati hizi ngumu na nzito, lakini zilizotabiriwa. Neema yako inatosha, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba na Mungu mwema, mchana wa leo tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa namna ambavyo umezungumza nasi kupitia mtumishi wako Mchungaji Mlozi, jina lako litukuzwe. Sasa Bwana, tunakuomba ukakubali kusamehe makosa yetu, ukatuoshe pale ambapo hatujakwenda sawasawa na mapenzi yako, lakini Bwana ukatupe nguvu ya kuishi maisha ambayo ni matakatifu na kujiandaa kwa ajili ya ujio wako. Kila jambo ambalo liko mbele yetu ukatuongoze tulifanye sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba kupitia kwa Kristo ambaye ni Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Baba mwema, muumbaji wa mbingu na nchi, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Neno lako linasema shukruni kwa kila jambo. Nasi msaa wa jioni, mchana huu tunashukuru kwa sababu ya ugonjwa huu. Neema yako izidi kuwa nasi, ukuu wako uzidi kuwa nasi, na ikiwa taruhusu tulale, Baba, tulale katika tumaini. Walio wagonjwa endelea kuwaponya, walioambukizwa tayari, mkono wako Baba usipungue kwao, na wale ambao bado hawajapata, Baba endelea kuwakinga. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Mtakatifu Baba yetu mwema, Mungu mwingi wa rehema, Mungu ambaye upo karibu nasi, Mungu unayeona, Mungu unayehisi na Mungu unayesikia, jina lako kuu na litukuzwe, mfalme wa falme. Tunakushukuru kwa yote ambayo unaruhusu sisi tuweze kuyapitia, hata kama ni magumu. Ombi letu la pekee, tupatie imani kupita sawasawa na mapenzi yako. Ondoa kunung'unika ndani ya mioyo yetu, kwa maana wewe mwenyewe umesema kupitia neno lako ya kuwa katika kila jambo wewe unageuza kufanya kuwa mema kwa ajili ya kusudi lako katika wale ambao wanakupenda na kutumainia wewe. Hivyo ombi letu la pekee sisi kama kanisa, sisi kama watoto wako, umetupatia utume na kazi ya kuifanya. Tupatie mbinu, tupatie uwezo, tupatie maarifa ya namna ya kushuhudia wewe katika uzoefu mwingine mpya ambao dunia nzima inaopitia. Tupatie ujasiri na Roho wako Mtakatifu kukutangaza kwa ujasiri, kuwaonyesha watu tumaini ambalo liko kwako Yesu Kristo unayekuja muda si mrefu. Asante kwa maana ni mfalme wa falme na Bwana mabwana, kwako hakuna ambalo linashindikana. Katika jina la Yesu, amina.
Mungu mtakatifu, mchana wa leo watoto wako tumenyenyekea chini ya miguu yako. Tunakusihi na kukuomba mchana wa leo, ondoa hofu katika maisha haya, ondoa wasiwasi, ondoa uoga. Kila mmoja tutazame juu, maana unakuja Yesu Kristo. Hizi ni ishara tu. Ninakusihi kwa namna ya pekee tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mchana wa leo tunazidi kuombea familia za kanisa lako. Wengine wamebaki nyumbani, Baba, nikusihi kwa namna ya pekee, endelea kuzungumza nao. Hata watoto wetu wengine wamebaki majumbani wakisikiliza na kufuatilia. Mungu wa mbinguni, ruhusu Roho wako Mtakatifu anene na kila mmoja mahali popote alipo. Maadamu anakusikiliza wewe, Baba, ukanene pamoja nao. Asante kwa neno lako mchana wa leo, endelea kutubariki sasa. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Baba yetu mwema uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu miongoni mwetu ili aendelee kutufundisha yote yatupasayo kuyatenda. Na hakika tumeona ukuu wako kupitia janga la corona. Hata wale waliokuwa wanasema Mungu hayupo, lakini sasa wanasema tuangalie juu. Sisi ni wakina nani ambao tumepewa nafasi ya pekee mchana wa leo kupitia janga hili? Hebu tukawaandae watu wengi waweze kupata wokovu wako, ili unaporudi mara ya pili waweze kulaki mawinguni. Tunamweka Rais wetu John Pombe Magufuli mikononi mwako. Ujasiri ambao umempatia endelea kumuimarisha, ili kupitia ujasiri huu uliompatia watu wengi na dunia nzima waweze kuamini kwamba hakika Mungu yupo, kwa sababu kupitia yeye ni jambo kubwa ambalo umetenda kwake. Watu wanapokuwa wakihangaika huku na huko, wewe umemdhihirishia kwamba hakuna msaada mwingine isipokuwa ni Baba Mungu pekee uliyeko juu mbinguni.
Amina.
Hivyo nasi mchana wa leo tunajiweka mikononi mwako tukiamini kwamba uko pamoja nasi. Tuondolee hofu, tuondolee wasiwasi, ili hatimaye tuweze kufaa katika maisha yajayo.
Amina.
Ndilo ombi letu katika Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Baba mwema na Mungu wetu, Acha sasa watoto wako waende nyumbani kwa furaha, maana kupitia kwa neno lako umetuhakikishia ya kwamba wewe ndiwe unayetawala transmissions, na kwa namna hiyo tunajisalimisha mikononi mwako, na ikajulikane hivi leo ya kwamba katika Israeli kuna Mungu, ya kwamba waweza kuponya, waweza kukinga, waweza kuzuia maambukizi. Baada ya kila mmoja kufanya kila kinachoelekezwa na madaktari, mikononi mwako tunaachia maisha yetu, tunaiweka nchi yetu mikononi mwako, ya kwamba ukaisimamie. Tunaungana kwa dhati kwa imani ya rais wetu ya kwamba jambo hili ndiyo lipo, makusanyiko yasiyo lazima yakomeshwe, lakini saa ya ibada watoto wako waende wakaombe. Baba, tunakushukuru, jidhihirishe hivi leo ya kwamba unatayarisha wengi kwa ajili ya uzima wa milele, lakini unawaelekeza wengi kwako, na jina lako likatukuzwe sana. Neema yako e Mfalme, na ushirika wa Roho Mtakatifu na pendo lako e Baba likaunganishe maombi ya watumishi wako hawa, wapako mafuta wako hawa katika kanisa hili na makanisa mengine na mahali popote ambapo watoto wako wanakulilia na kukuomba katika mioyo yao ya ndani na kwa dhati. Sikia maombi ya watoto wako. Simamia kanisa lako na simamia ratiba ya kutengeneza mioyo ya watoto wako, na wengine ambao hawajakucha bado wakakutambue kwamba wewe ni Mungu ambaye unasimamia na kutawala kila jambo. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba umesikia na utatenda, katika jina lake Yesu.
Ni matumaini yangu mtazamaji umebarikiwa na huduma kuu kwa siku ya leo kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba. Kama umebarikiwa unaweza ukatutumia ujumbe mfupi katika namba zinazopita chini ya runinga yako hapo, na sisi tutafanyia kazi. Kila Jumamosi tutakuwa tunarusha ibada na sisi kama Star Region, tunaita Religion at Home. Ili tu we mshiriki ambaye uko nyumbani usipitwe na ibada hii yote itakuwa inakujia kutoka katika channel yako pendwa ya Star Region. Langu jina Yona Benjamin kwa uzuri kabisa, lakini nyuma ya kamera Paul Masai alikuwa anahakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Asante sana mchungaji Mrozi kwa kusababisha kipindi maalum kuwa kwa hewa, lakini pia idara ya mawasiliano jimbo la Kusini na Kaskazini, asanteni sana. Mchungaji Maki wala Marekana, lakini pia Godwin Lekondayo, asanteni sana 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 sana. Sasa mimi nakuacha na lazima tufanye kitu kama hiki bwana, maana hii mic imetumika sasa na mimi kuji sanitizer. Ndiyo namna hiyo. Kumbuka kupiga simu namba 199 kama ukigundulika una gonjwa la corona. Corona ipo, yani ukifuata tu ushauri wa wataalamu wa afya. Corona tuitokomeze hapa Tanzania, tuitaki. Bye bye.